Kushimangiwa ni heri kufa masikini kuliko kushimangiwa na walimwengu.
Okay, tunaendelea na hadithi yetu ya Fumanizi sehemu ya 4.
Tamaa iliua.
Yeah, so leo tunamwangalia bwana mmoja ambaye aliyefumania mke wake, maana tushazoea kuona wanawake tu wanafumania, leo wanaume nao wanafumaniwa kweli. So yeah. Okay. Wakati tumemaliza kumsikiliza Miss Lovebite, Miss Kisungura akielezea ishu yake, hodi nyingine ikapigwa tena. Funguliwa, karibu, gari kaingia, akaja mpaka ndani. Nini tena? Alphonce, rafiki yangu wa siku nyingi, tunafanya wote biashara, akapotea. Alipotea vipi? Mimi kwa kweli hata sielewi. Alphonce. Alphonce alioa bwana mrembo mmoja anaitwa Maria au Mary. Mary mtoto wa mjini, mtoto wa Oysterbay. Alphonce mtoto wa Temeke. Temeke, Temeke. Mpo wanaume, kule kule Temeke kwetu. Basi mimi nilifahamu Alphonce like so many years ago, tulibump into each other. Yaani niliharibikiwa na gari njiani. Alphonce akatokea tu, dada, ngoja nikusaidie. Basi akanisaidia, dada unaitwa nani? Tukaongeongea, akanisaidia gari yangu, nikamwachia namba yake. Ever since tukawa marafiki. Yeye sio fundi wa magari, lakini utundu wake, alishia darasa 7, ungaunga, maisha yetu ya kuungaunga. Si unajua tena maisha yetu ya kuungaunga. Yep. So ever since tukawa tuna keep in touch, akipata mtu tunawasiliana, kuna demu huyu unamwangalia. So kwa sababu alijua mimi naishi Upanga, akanapenda sana watoto wa matajiri. Anapata huyu, anapigwa, anapenda, inaenda, inashindikana, anapiga na nini. Sasa akaja kuangukia mikononi mwa mtoto wa Obey baby, Oysterbay. Mary, Mariana. Akia nani, umwaka kufosi. Take sitaki, nachukua awards. Pharmacy na MONEYSTARS. Basi Mary wake wakaingia kwenye mahusiano. Mimi akasikia akaniintroduce, huyu ndo Mary wangu. Jamani, hii ni flashback. Ehe, bado tujaingia kwenye nani lenyewe. Huyu ndo best nani mpenzi wangu. Unaitwa nani? Naitwa Mary. Okay. Mimi dada yake na Alphonce. Huyu dada yangu kabisa. Hamna dada wa mchongo tu. Unajua ukishapewa dada, yani nyewe mnaenda kuolewa muangalie madada anakuwa wa mchongo. Kwa hujapelekwa kwanza unapigwa screening huku mwanzo kabla hujafika kuja kupewa kutambulisha usitusumbue. Basi mimi kuangalia maisha, kumwangalia Mary mtoto mzuri, I wanna be down. Watoto wakina enzi za zamani wale. I wanna be down with you. Mnanielewa? Kaangalia mtoto kapiga rasta. Enzi hizo rasta, wewe unamiliki rasta. Rasta saa hizi zimejaa kibao mpaka za kuchoma. Rasta unasuka rasta wewe tajiri, DSTV wewe tajiri. Hivi kwani una DSTV? Basi mimi nikampiga ramani, nikampiga screening. Alphonce. Temeke na Oysterbay wapi na wapi? Ila kwa sababu wote ni binadamu, haya ni maisha tu. Jaribu bahati yako. Basi nakwambia wameenda mahusiano miezi 3, miezi 6, Alphonce hajamjua Mary. Umeshamuonyesha kwani unakoishi? Nimemuonyesha, amekubaliana na hali. Amekubaliana. Haya. Basi Mary nakwambia anaunga. Enzi hizo hakunaga usafiri. Kina Mary wana usafiri, wana gari. Hivi unajua miaka zamani kuwa na gari wewe? Basi nachoma mafuta mpaka wapi? Temeke. Temeke huko ndani ndani. Oh. Aenda kumuona Alphonce. Basi wameenda. Basi kwa tukakaribishwa wakina Mary. Anaenda kumintroduce Alphonce kwa baba yake. Basi kweli kaenda kamintroduce baba yake, kakubali. Mama yake hataki hataki. Ila kwa sababu na mimi nimemheshimisha Alphonce, tumeenda na gari, akajua basi tukaamua kuficha Alphonce aishi Temeke, anaishi Upanga. Akaona angalau you know. Upanga sehemu gani? Kabidi tajwe kwangu. Sio nini taja kwangu. Haya. Sema siku huyu baba mkwe akitaka kupay visit tumeisha. Na enzi hizo kukoga hakuna simu kwamba mtu atakufuatilia, mtu anakuja live hajaona anaondoka na conclusion yake. Basi vimeenda vimeenda, mara kweli Mary kakubali aolewe na Alphonce.
Haya basi mimi nikaungaunga angalau wasogee sogee Upanga, ungaunga nyumba za National Housing, akapata nyumba Alphonce. Mary kwa sababu alikuwa anampenda sana Alphonce akamtafutia kazi. Mimi nikasema mzangu, ushasikia zali la mentali, Alphonce kaupoa. Basi wakaja kuishi Upanga, tukachanga changa hapo mchango, kusanya kusanya marafiki zangu, Alphonce kusanya kusanya mageto boys huko, ghetto man. Basi wakaja wakapata nyumba Upanga, wakaishi nyumba za hizo za kota za National Housing. Jamani, yani kupata nyumba za National Housing Upanga zamani ilikuwa ni haso, bora sahihi. Basi wameenda wameishi, wameishi, wakaja wakaoana, harusi ikafungwa, bonge la harusi Oysterbay hizo, unakaribishwa mishikaki ya ng'ombe, nyama kwenye stiki, unaona muujiza. Miaka yetu ile ya late 80s, 90s, early 90s. Harusi kubwa, yani Alphonce katoa wazazi wake vijijini huko ndani ndani Mtwara, wanakuja kushangaa nafikia Oysterbay. He? Nikasema jamani, kweli Alphonce umeloga. Alphonce anambia mimi Mkristo wa kawaida, mimi nani? Mimi Lutheran RC, mimi Mkatoliki RC. Kuloga hiyo vipi? Hatujui kuloga kwetu, hatuna hayo mambo. Haya basi wakafunga ndoa, wakaanza kuishi Upanga. Alphonce katafutiwa kazi kwenye kampuni moja ya rafiki yake babake. Yaani sio rafiki yake babake Mary, rafiki yake na Mary tulichoambiwa. Basi Alphonce anapiga mzigo kweli, maisha anaenda anaenda. Alphonce kweli, Mary kaja kapata mimba, watoto mapacha, mamdogo mapacha, wa kike na wa kiume, boy and girl, upo mamdogo. Ehe, basi wakaenda ndoa, Mary kamaliza uzazi tu. Wamekaa kama mwaka, watoto wameshaanza kutambaa, kutembea nini, mwaka wa pili daycare, mwaka wa tatu chekechea tena. Zamani chekechea zetu sio kama sasa hizi, yani mtu anawaiwai. Zamani yani mpaka ushike sikio huku ndo unaingia la kwanza. Basi wameenda wameenda, ndoa ina miaka mingapi mamdogo? Ndoa ina miaka 10. Ndo Alphonce ananibishia hodi, sikumuonaga tena. Alphonce sijui alipotelea wapi, Upanga wa Kahama. Ndo kanibishia hodi. Haya, karibu Alphonce, ni aje? Anaambia MONEYSTARS, nimekuja rasmi. Nimefanya kuelekezwa tu ile nyumba yenu ya Upanga ulihama. Ndo akasema huyu anaishi sehemu fulani. Ndo nimekuja. Haya, karibu. Mbona kuna wageni wengi, nataka tuongee wachache. Nikamwambia kwani kuna nini? Tuongee tu. Mimi nikajua labda ili dili la kanikumbuka, tukaingia study room. Kwenda study room mambo ni yale yale ya makesi yalonipita ya matatu, ya kina Kipapa, ya kina Miss Kisungura na kina nani au uni uni tu, mambo ya kijingajinga. Ndio hivyo kina Kidawa, mambo ya fumanizi. Nikamwambia ndugu yangu, nashukuru umekuja. Hebu tuingie hapo sebuleni kwa sababu hizo kesi zote hapo zinawahusu. Basi akaanza kutuhadisia, mimi mke wangu tumeanza from scratch. Watu wanasema eh. Sasa vile anavyoelezea ni kama kweli, kumbe mimi ukweli wote tunaujua. Yaani Mary ndoa imekaa miaka 7, tulivyohama Upanga mwaka wa 5, tukaenda kuishi Mwanza. Akasema ndio maana hata hukuniaga. Yaani acha tu. Nikapata kazi nani huko wapi huko Mwanza huko mambo ya Mererani huko. Nikasema ngoja nichukue dili tuondoke tubadilishe angalau nini? Angalau mimi na take care mke wangu nini? Tumefika huko Mary nakwambia ameanza tabia mbaya. Anatembea na sugar daddy. Sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy. Unihurumie mama yangu we. Basi sugar daddy la kwanza la la tajiri la Mererani. Nadhani sasa Mary alianza kuyamisi maisha yake ya utajiri. Sasa kaona hapa ndugu yangu nitakufa. Lakini mimi nilivyomwangalia Mary kama mtoto mjini fulani hivi, lakini nikasema watoto waliosomaga Marekani, Uingereza miaka 80 90, wewe unapata hapo mwanamke msoma Uingereza. Famasiala, na maana hiyo nyumba ni ya kitajiri. Basi sugar daddy nakwambia wameenda Mererani huko, kapata hilo libaba linampa mihela, linamvisha magoldi, akifumwa na goldi Mary anasema nimenunua, si babangu kanunulia, kumbe uongo. Jamani, zamani kulikuwa hamnaga simu, mfumania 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 kweli, hamna kamera, hamna nini. Kamera ni ya ku afford Canon ni mtihani. Kuna zile sijui mahitachi sijui manini, makamera yetu ya zamani. Wahenga anajua mnanielewa. Basi vimeenda vimeenda, yani wakuwa sugar daddy, mara akapata mimba, mimba mimi sijampa, anasema ni ya kwangu, Mungu kasaidia, sijui ndo Mungu kaepusha, mtoto kafariki. Bado tuko na vipacha vyetu vinasoma. Basi tukaenda tukaenda, mara sijui nimemfuma tena, amemkuta sijui na mtoto gani wa tajiri huko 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 wa Mwanza, matajiri wa Mwanza, anaitwa Mark. Wanafanya mahusiano.
Mimi sijui nikisafirishwa huku nenda huku, peleka Arusha bidhaa, peleka Nairobi. Mary huku nakwambia ana haha na mtoto wa tajiri kama sio mke wa mtu. Unajua zamani kufumaniwa ni big deal, eh? So kama sasa hizi tushazoea psychology, tumeshaanza kuipokea. Yani haihusu, yani imekuwa kama kawaida tu, common. Zamani it was a big deal, mchawi is a big deal, kufumaniwa is a big deal, umecheat is a big deal, yani you know. Basi kamfumania tena na Mark. Lakini sasa Mary yani imekuwa sasa yani too much. Kwa yule jamaa alichokifanya Alphonce rafiki yangu, alipokuja kumfumania tena na huyo mtoto wa tajiri anaitwa Mark, ni alipiga baba, piga na wewe kaka wa Mtwara, chapa chapa chapa, kipigo. Mary kakimbilia kwa sugar daddy. Sugar daddy kaja, kwa nini unampiga? Unampiga mwanangu wewe, mimi mbona sikujui? Pigana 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 na yule tajiri, tajiri tajiri siku zote anashinda. Kamweka ndani. Kumweka ndani Alphonce hali yake si unaijua, maskini jeuri, mzee wa Temeke, kashatengeneza connection pale Mwanza. Basi ndo Masela wakaja wakamtoa. Basi ndo ikabidi Alphonce aje Dar es Salaam aseme kwa wazazi Oysterbay. Kufika Oysterbay, Mary kashachangulia, kashaweka kila kitu, nimepigwa, nimevimba, sijui nini nini. Sasa ushahidi wa zamani ni mdomo kwa mdomo, huna kamera. Sasa kama sasa hizi tutaweka ushahidi. Basi Alphonce akaitwa pale kuongea, ikabidi akae tu hapa Dar mwezi mzima wanaongelea kesi yake. Mary anakwambia mimi sitaki, mtaki Alphonce, simtaki nini, nimechoka. Wazazi wanasema kwani vipi, mbona huyu ni yani, wanajua kwamba mtoto sio tajiri ndo kaeka kila kitu, manyanga yote chini, huyu hamna kitu, mimi nimempenda kwa hali yake, alafu anakuja kunipiga huyu cha nani tu nani maskini tu kwao Temeke. Wakaenda mpaka kapaona kwao nyumba ya kwanza. Yule pale dada yake tu kamsaidia kwa sababu ana maisha mazuri, kwa nakaupanga tukafisha sababu nilikuwa nampenda. Baba Mary nakwambia macho anamtoka. Lakini sasa unajua baba wa zamani ndoa akishafungwa Kikristo hawana la kupinga. So kama sasa hizi utaambiwa ukipigwa rudi. Sasa hizi tunaambiwaga tukipigwa rudi. Hatuja kufukuza. Yaani kwenye harusi kweupe mwanangu ukipigwa na bwana harusi asikie na wakwe rudi nyumbani mama. Hatuja kufukuza. Hivyo vitu vya kae zamani, utapigwa utakaa kwenu. Basi wakasolve solve, mama mkwe naye hataki, mwanangu kumbe ni ameolewa na maskini, aibu gani? Mi mama Oysterbay, mi mama tajiri. Ndo kusolve solve solve solve. Haya, baada ya mwezi mambo yakaisha, wakarudi Mwanza. Mary ndo kazidi kuendelea, hataki, yani ile kumuonyesha kwamba mimi sitaki sasa ndoa ndo sitaki. Fumania tena tajiri yule yule, mtoto wa tajiri yule yule. Kumbe mtoto wa tajiri Mark na sugar daddy ni mtu na babake mamdogo. Kumbe Mark alikuwa anatembea naye, akati anatembea na Mary, anatembea na msichana mwingine tena, anatembea na msichana mwingine kwa sababu alikuwa hajaoa. Then ikatokea akaja kulala na house girl wa nyumbani kwao, huyo Mark sasa, ambaye babake ni tajiri, wote wanatembea na Mary, hawajuani. Sasa siku ya kuja kufumania, yani Mary kufumaniwa na Mark, Alphonce alikuwa nyuma, kwa sababu Alphonce alienda kumlalamikia Mark, kwa nini unaniharibia ndoa yangu? Akamwambia mimi sikuharibii ndoa yako, mke wako wewe mwenyewe ndio hivyo chizi anayataka tamaa. Sasa tufanyaje? Tumwekee mtego. Mume wake akamwambia mimi najua anatembea na libaba moja la tajiri. Na yule Mark sasa akakasirika. Akamwambia basi tumchunguze tujue nani anatembea naye. Kuja kumchunguza ndugu yangu siku ya kufumania hotelini, tajiri sugar daddy ndio babake na Mark. Jamani, hii story inaongelea ni miaka 90 hapo katikati hapo. Basi kufumaniwa, nakwambia Mary baba Mark. Ongea pale, baba unaniaibisha, baba si nini nini, baba si nini nini, nini. Mtajiri naye analalamika, wewe Mark kwanza wewe mshenzi, kwa nini hutaki kuoa? Kwa nini hutaki kuoa? Unachezea mpaka ma house girl wangu wa nyumbani. Ma house girl. Mara pap mama mwenye nyumba kaja, kasikia mume wake kafumaniwa. Si unajua ukiwa tajiri ndugu yangu unatonywa. Njoo sehemu fulani, mama kaja. Kaja kaja kaja. Sasa walikuwa wametoka sokoni na dada wa kazi. Kwa hiyo ikabidi waje wote na dada wa kazi. Kufika pale na kuambia, hey, unatembea mpaka unatoa dada wa kazi. Mama anakuambia anashangaa. Sasa haelewi ni kitu gani, yani kitu gani, yani kwa sababu kakuta katikati watu washavaa nguo, yani ushakaa sawa. Basi house girl, house girl huyu hapa. Wewe unatembea na kakako.
Mimi alinidanganya akaniambia atanioa, ndio hivyo nasubiri kuolewa, mimi sielewi. Nikamwambia tanguliza kichapo, nakwambia mama mwenye nyumba anajidai. Akamwambia mama mwenye nyumba usipige hata mtu. Kwanza mume wako ndio kumfumania hapo, yuko na huyu binti anaitwa Mary, mke wa mtu. He, akwambia piga mume, piga mume. Huyu mwingine anapiga house girl, huyu mwingine anapiga mke Mary, Alphonce anapiga mke. Ndo basi yule house girl akasema jamani, tutakuja kuuana huku ndani. Lakini mimi sitaki tufe kwa namna hii ya kupigana. Mimi nina ukimwi. Una ukimwi? Yaani kila mtu alisema una ukimwi. Kwa hiyo Maki mwanangu una ukimwi, mama Maki sasa sema. Maki akasema hajatembea na mimi, ametembea mpaka na babangu. Baba anakuambia anapigwa. Umetembea? House girl anauliza umetembea na nani? Nimetembea na nyumba nzima. Watoto wako wote mama nimetembea nao. Kwa sababu ya kunidanganya danganya hivi hawajui hali yangu, hawajataka tupime, wanaforce. Na tena wananiforce vizuri, wananiforce kwa kunipiga. Kwa hiyo mimi nikasema basi hamna haja hata kueleza ukweli. Kwa sababu ya leo imetokea, ngoja niueleze ukweli. Kwa hiyo Maki, baba Maki, Mary, kampuni moja, wote tuna ukimwi. Mama mzaa chema, mama Maki kazimia, maana na yeye labda huenda anao. Alphonce naye kazimia, kuja kukutwa hospitali Masela Temeke, wameenda kumtembelea Mwanza, saizi kashakuwa tajiri tajiri. He, vipi mwenzetu? Ndo hivyo kupimwa, hana ukimwi Alphonce. Sijui aliponea wapi. Basi ndo kuja Dar es Salaam kupumzika, kuja kueleza wakwe zake yaliyotokea kwamba anataka kumtalaka Mary kwa sababu imetokea hivi na hivi na hivi. He, he. Ndo katika kupita pita njiani ndo akanikumbuka MONEYSTARS, aenda Upanga, akasema ngoja nikamsalimia dada yangu, ndo yani nilivyompata Mary ndo alikuwa ananisaidia kama mshenga. Basi ndo akaambiwa MONEYSTARS amehama yuko sehemu fulani, ndo kupita akanikuta, kagonga hodi, kaingiziwa gari, ndo anaishi hapa. Ndo yamenikuta jamani, mimi hata sielewi. Alphonce analalamika, sielewi nafanyaje, mke wangu nampenda, sijui nafanyaje, ndo kashakuwa na ukimwi, sielewi namuacha na hao watoto wawili washakuwa wakubwa, wako sekondari, sielewi nafanyaje, sijui nafanyaje. Yani sasa enzi hizo jamani, miaka ya 90 kuwa na ukimwi bonge la issue, yani unakimbia, bora saizi utaishi kwa vidonge, utaishi kwa matumaini. Lakini ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo tukawa wote tumekaa pale meza ya watu wanne tunashangaa, huyu mwenye love bite, huyu mwenye fumanizi sijui la ex, huyu sijui mwenye nini, mwenye mashuma wanaume wengi. Yani wote tumekaa tunaona yani kama tumepigwa shock, pigwa stroke, yani huelewi sasa, yani miaka yetu ile ukimwi, yani bora unajua bora fumanizi kuliko ukimwi, you know. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare kwa wengine. Sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy, nihurumie mama yangu we. Subscribe.